Sasa utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kafungamanisha kuikanusha dini na kutomwangalia yatima na kutomsimamia yatima. Bal Qur'ani ikaja ikawatukana watu kuambia kalla bal la tukrimuna yatim, tatizo lenu nyinyi huyu yatima hamumkirimu. Na kumkirimu tunajua ni tofauti. Wakati nikikwambia bwana, hebu nenda huyu mgeni, hebu muangalie na yeye chakula, ni tofauti na nikikwambia bwana, huyu mgeni hebu mkirimu na yeye. Kumkirimu ni kumfanyia mtu kitu extra. Ninapokwambia bwana, msaidie naye huyu, msaidie tu, ni msaada. Lakini ninapokwambia bwana, mtengeze huyu, manake mfanyie kitu cha ziada. Au sijui kama Kiswahili cha kwetu ni tofauti na hapo. Sisi tukimwambia bwana muangalie vizuri huyo, ni tofauti na muangalie huyo. Muangalie vizuri manake iwe ni zaidi ya kumwangalia. Muangalie ni muangalie tu, hata ukimpiga jicho tu namna hiyo umemwangalia, lakini muangalie vizuri manake hata ukimwangalia pia lile jicho liwe la kumwangalia kwa vizuri, usimtolee jicho ile ukamtishia. Extra care. Asante bwana. Ndio tukawa tukusubiri wewe bwana kwa ajili ya hilo tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu analaumu watu kwamba wao tatizo lao hawana ikramul yatim, kumkirimu yatima. Bas walipokosa kumwangalia ule yatima kwa mahitaji ya dharura. Ingawa siku hizi kumekuja mfumo wa nyumba za mayatima, Mungu awajaze kheri, lakini hakuna kitu kizuri kama yatima kulelewa ndani ya nyumba yake. Yaani yule yatima aliolelewa ndani ya nyumba hana ile unyonge ya kwa mimi nimekulia kwenye majumba ya mayatima, mimi nimekulia nyumbani. Anajiona na wenzake sawa sawa, lakini wale wanaokaa peke yao kama yani kama wale njiwa wa kufugwa kisha kuuzwa. Yaani umemwambia wewe waishi wapi? Niko kwenye nyumba ya mayatima. Wewe umekulia wapi? Nimekulia nyumba ya yatima. Bado kidogo anajiona ana unyonge fulani. Kila tukiweza kuwatizama watoto mayatima pale pale waliopo, pale pale walipozaliwa, hili ni njia bora zaidi. Au tufanye kama kule kwetu kuna mama mmoja pia naye Mungu amjaze kheri, kajenga senta, lakini senta ile ukitaka kuja na yatima njoo naye wewe mwenyewe mama. Wewe mama utafunguliwa mtaji uendeleze, kama ni fundi cherehani, kama ni mchora hina, kama sijui nini, kama nini, lakini wale watoto uwalee wewe mwenyewe pale, watasomeshwa pale, watafundishwa kazi pale pale, lakini anaenda huko akirudi anakula chakula cha mama, hakuna chakula cha mayatima. Kwa hiyo yeye yule mtoto hajioni kwamba mimi naishi kwenye nyumba za mayatima, anajua mimi naishi kwa mamangu. So mtoto hawezi kujua hapa ndipo kwa mama. Ikiwa Waswahili wanamsema wanakwambia anayekuja kwa mama ndiye baba. Wewe umemwona mtu anaingia na mamako chumbani, usiulize nani hondo baba. Masuala mengi ya nini tena? Ma huyu ndo nani? Wewe ushamuona nyumbani mtu kajipiga kanga hapo, utamuuliza ma huyu ndo nani? Unataka ujibiwe nini? Huyu ndio baba. Sasa yeye maadamu akenda akitoka anatoka kwa mama, akirudi atoka kwa mama, hana ile fikra kwamba mimi nalelewa kwenye nyumba ya mayatima, kwa sababu mimi nakaa na mamangu. Mimi kila nikiinuka asubuhi au mama au sijui, maana yake siku hizi hilo jina la mama pia watu hawapendi kuliita. Madha sijui huku, lakini huku wa Tanzania mashallah Kiswahili, lakini kule kwetu we he. Almuhim, lakini lile jina la mama halitoki mdomoni mwake. Lakini miskini kuna mayatima wengine mashallah wanatazama, lakini wanakosa baba, hawana wakamuita, na mama hakai naye, haiti baba wala haiti mama, anaita tu mfanyikazi, sijui dada au kaka, dada kaka.
Mpaka jina la mama kwake linakuwa zito. Saa nyingine anaweza kurudi nyumbani, sasa ni wakati wa likizo, akija nyumbani amuite mamake kaka, kwa sababu hajazoea. Amekaa mwaka mzima huko shuleni anaita kaka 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 kaka, mpaka mama amerudi pia mama anamuita kaka. Sijalaumu kwamba tuzifunge hizi senta za mayatima, lakini naona njia bora zaidi, kila tukiwa tutaweza yule mtoto asimamiwe, lakini amwenye kumsimamia awe ni nani? Mamake mwenyewe, yule anayemlea yule mtoto. Hii ni bora zaidi. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutaka kuwapumbaza wale watoto ambao kwamba au wale wazazi wenye watoto mayatima, alikuja akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alam yajidka yatiman faawa. Kumbuka wewe ulikuwa yatima, lakini sisi tulikusimamia. Ukiwa na mtoto yatima, kumbuka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam naye pia alizaliwa yatima. Usione wewe umenyanyaswa. Watoto sasa ndio nimezaa pacha miskini wamemkosa babao, sijui atakuwa vipi, sijui atalelewa vipi. Alam yajidka yatima faawa, tena tukakulea malezi ya kuwa wewe humuhitaji yoyote ila wamuhitaji ya Mola. Unajua saa nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjalia mwanadamu kumpa mtihani, kumwangalia vipi mategemeo yake yatakuwa kwa nani. Na Mungu ana ghera, akikupenda hapendi umtegemee fulani, apenda umtegemee yeye. Ukiona Mungu amekuacha wewe, tegemea mume wako, tegemea babako, huna hata jambo moja wamtegemea Mola wako, jua Mungu hajakupenda. Lakini ukiona kuna jambo, kila ukimwomba ndugu yako, kila ukimwomba kaka yako, kila ukimwomba sijui nani yako, hufanikiwi, Mungu ataka wewe ndio umuombe yeye. Wewe nda mahala sipo. Mungu kila anakufungia njia zote hizo kwa kwambia njoo kwangu, njoo kwangu, lakini wewe bado ngoja sasa nimjaribu fulani. Hebu usimjaribu, muamini huyu. Wengine wote wamekujaribiwa, huyu wakuaminiwa, wewe hutaki. Mungu mpaka anakuonesha kila aina njia kwamba njoo kwangu mja wangu, mimi nataka unililie mimi, mimi nataka usujudu sijda moja tu, unaambia ya Rab, njia zote zimefungwa, hakuna njia iliyokuwa wazi ndani yako, nimekuja kwako, na najua anayekuja kwako harudi empty. Lakini la, wewe bado tu utakwenda mpaka kwa majirani, utakwenda mpaka kwa masahibu, utakwenda mpaka kwenye sijui, utamaliza mpaka kwenye mitandao. Sasa uingie, nenda mahala pafupi tu, baina urefu wake ni baina ya magoti mpaka chini, sijida tu, sijida tu basi, na sujudu sujudu, mlilie haja zako uangalie. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alam yajidka yatima, wewe pia tulikupata yatima. Kisha kwenye sura hiyo hiyo akatueleza kwamba jamani, mjue haistahiki, fa ammal yatima fala taqhar, yatima usijaribu yatima kumvunja moyo. Ndio fa ammal yatima fala taqhar, yatima usimvunje moyo. Haimaanishi mpe atakacho, kikiwa hakifai usimpe, lakini yatima jitahidi, ikiwa akitakacho chawezekana mfanyie. Yatima ikiwa kile kitakiwacho akitakacho chawezekana mfanyie. Ndio Mwenyezi Mungu akasema fa ammal yatima fala taqhar, yani usimkatalie, usimpinge, usimkoseshe, usimnyanyase, usimvunje ile moyo wake. Lakini haimaanishi kama mimi mara nyingi nasema jamanini, tafadhalini, mimi huambia wanaume sana, kabla hujazaa jua utamlea vipi mtoto. Katika kitu waliofeli wake zetu hivi sasa ni kuwalea watoto wetu na vitu viwili. Tab, nikizungumza tab nazungumza simu au TV. Na ukimuona mtoto amepewa simu, ukimuona mtoto amewasha TV, soma jibu moja kwa moja bila wasiwasi kwamba alompa tab hana time ya manake, tukua hiyo tab, usinipe tab.
Kama kuna wenye kukata vile vipande pande wakaingiza kwenye TikTok yao, wachukue hii. Ukimuona mtoto kapewa tab au simu au kawashiwa TV, ni maana wazazi hawana time na yule mtoto. Alhamdulillah, tulizaliwa wakati hakuna hizo. Alhamdulillah, ilikuweko redio, nani atakana redio sasa? Alhamdulillah, wazazi wetu wakakaa na sisi, wakacheza na sisi, wakatubeba. Manake hana budi ima akae na wewe au akufunge mgongoni, hata akitaka kupika uko mgongoni umeambata kwenye mgongo. Lakini sasa watoto wamekuwa, wazazi hawana time. Kwa hiyo kipumbazi mbali ambao kwamba katika elimu ya kisaikolojia inamwathiri mtoto, akili kubwa inaliwa, anakosa akili ya kuweza kuconcentrate na jambo jingine lolote, kama kuconcentrate na wewe. Unasikia kwa nini watoto wanakwambiaje, wazazi wanakwambiaje, mashallah, mimi kwenye simu yangu kuna mambo siyajui, lakini mwanangu mara chap chap. Kwa sababu akili thuluthi mbili inaliwa na mambo electronic, inabaki thuluthi moja tu. Sasa hapo hapo ndio anataka kujua wakati wa kula, wakati wa kuvaa, wakati wa kujipamba, wakati wa sijui nini, wakati wa sijui nini, wakati wa sijui nini, wakati, lakini thuluthi mbili tayari zishachukuliwa na mambo ya electronic haya. Tuwaepushe watoto. Sasa nsije nikakwambia fa ammal yatima fala taqhar, ukasema hata kasimu, acha nimnunulie simu yako. Usimnunulie, unamharibu. Sema nampa kusikiliza Qur'ani. Usimsomeshe Qur'ani kupitia simu na nini, mtoto utamuharibu. Hivi vitu vimewekwa ni kuharibu sana watoto. Wenyewe walikuwa na target, sasa ndio ya dhihiri. Wewe unaona mashallah, wazungu wametutengezea smartphone, wameturahisishia mambo. Wamerahisisha namna kukupoteza wewe, hakurahisishia namna kuwasiliana na wewe. Leo aliyoko mbali ni yani, unaweza kuingia kwenye nyumba ukakuta huyu kashika simu, huyu kashika simu, huyu, hakuna anaozungumza hata mmoja katika wale watano. Kila mmoja anazungumza na mashini, huyu anachati na huyu, si tu chati sisi kwa sisi hapa, lakini ni lazima huyu anataka kumwangalia yule amefanya nini, huyu anataka kumwangalia yule amefanya nini, huyu anataka kuangalia kwenye TikTok kuna ubuyu gani, huyu anataka kuangalia hiyo sijui ka posti nini, huyu yake tuangalie mimi na wewe, tupostiane mimi na wewe. Hata mume na mke, huyu amezunguka huku, amezunguka huku mpaka haya baby good night. Good night si mpaka ulipokuwa na mimi mwambie wewe uko kwenye simu good night. Wewe uko na mimi na mimi siko na wewe. Imekuwa maradhi haya. Haya ni matatizo. Kwa hiyo asije kwa mtoto wa kiyatima ati wewe wataka ule mtoto wako awe nini? Yule mtoto miskini ataka simu, ataka na si kila kitu. Si kila kitu hafai. Kwa yatima wala takhar, si kwa kila kitu. Kwani mtoto wako akikimbilia ata ma leo ukaenda kazini ukirudi letee kisu, sawa mwanangu, utamletea? Mletee, kwa sababu unajua hastahiki kupewa, na ni afadhali kisu kuliko simu. Kadhalika kuelewa kwamba yatima na mahitaji kama watoto wengine, ila nani aweza kuyatekeleza haya mahitaji atakawa huyu mtoto? Hako. Sasa ni jukumu letu. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man lam yahtamma bi umuri almuslimina falaysa minhum, asokuwa na hamu na mambo ya Waislamu si katika Waislamu. Na moja katika mambo ya muhimu katika Waislamu ni kumwangalia huyu yatima. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia njia ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu ina milima milima. Njia kwa Mwenyezi Mungu haiko si mteremko. Mtume swalla sallam alisema pepo ni kupanda, na kupanda siku zote kuna shida. Moto ni kushuka, kushuka siku zote ni rahisi. Yaani wewe ukaambiwa kuna lifti yaanza kuanzia saa 1 mpaka saa 2 wayafanya, saa 2 mpaka saa 3 haifanyi. Sasa utataka kupanda bila lifti au bora kushuka bila lifti? Utasemaje?
Jamanini, tueni na mimi huko, alioingia mwacheni, ameingia atapata kiti atakaa. Mmekuwa nyote mtakumwangalia atakaa vipi. Wewe umeambiwa, mimi nazungumza na nyinyi. Kupanda kwa lifti ni kuanzia saa fulani mpaka saa fulani. Kushuka kwa lifti, kushuka bila lifti kwa ima chagua moja katika mawili, ima ushuke kwa lifti upande kwa ngazi, au upande kwa lifti ushuke kwa ngazi. Utakubali lipe? Afadhali kushuka bila lifti. Ni kweli si kweli? Kwa sababu kushuka siku zote na ndio moto. Moto Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ni kushuka. Rahisi. Manake mambo ya motoni hayasumbui kwa sababu nafsi hayapenda. Ingawa mambo ya motoni yote yana gharama. Kulewa ni gharama, kwenda disco ni gharama, lakini dhikri ina gharama. Hizo nyimbo kuzisikiliza mpaka mitandao ni gharama, lakini kumtaja Mungu yataka gharama gani? Umeambiwa utoe nini? Kusoma Qur'ani yataka gharama gani? Haina. Kumswalia Mtume ina gharama gani? Haina. Kuswali ina gharama gani? Haina. Sasa pepo ni kupanda dharubu. Ndio Mwenyezi Mungu akasemaje, falaktahamal aqaba. Kwa nini usipande hiyo milima? Wama adraka mal aqaba, milima yenyewe ni ipi? Asema fakku raqaba, mwanzo mwache mtumwa huri, au it'amun fi yawmin dhi, kulisha siku zenye shida. Mlishe nani? Matajiri, wafanyikazi, marafiki, mabosi. Manake katika dhulma iliyoko ya unyanyasaji wa kibinadamu ni mtu kuwapa maskini chakula kilobakia na nguo zilozeeka na kumnunulia tajiri zawadi asokuwa na haja nayo. Sijui umenifahamu hapa? Yaani wewe mpelekea tajiri iPhone 16 na yeye tayari anayo. Ah, na hii ilikuwa nimekuletea mheshimiwa. Na maskini wapewa nguo zilochoka na chakula kibakiacho. Hii ni dhuluma ya unyanyasaji wa kiubinadamu. Na ndio tunaifanyao. Lakini wajue kwa nini kafanya hii? Usipotoa panapostahiki, Mungu hujalia utoe panapo ambapo hapa stahiki. Usipotoa siku zote jua, usipompa Mungu utakwenda kumpa shetani. Ukiona ugumu kutoa kwa ajili ya Mungu, Mungu atakufanya utoe kwa ulaini na kwa furaha na ucheshe kwa ajili ya shetani. Hawe muite mheshimiwa, mpe na zawadi. Yeye baada ya kupe wewe. Tena mimi naomba mwakani inshallah ndio alikeni wale wabunge, wale mawaziri waziri, waalikeni shughuli hii. Ngazi zile senti zetu wanazozila zile wasije kuzitoa hapa. Jamanini, si hatufanyi kwa ajili yetu sisi, angalau tu, kama hawatoi kwa khiari tuwatoleshe. Anfiqu taw'an au karha, toweni kwa khiari au kinguvu. Yaki kuna watu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kuna watu hawaingii peponi ila kwa kuchapwa vikoto. Mnajua vikoto? Mnahitaji kikoto huku? Kile machuoni unachapwa nacho. Bakora, afadhali sisi usibakora, kikoto kinashonwa kile unachapwa bakora. Yaani kuna watu peponi pia atakuwa ai, akwenda twende peponi, hataki. Ni watu gani hawa? Kauliza Rasulullah, ni watu gani? Ni wale msikitini mpaka bwana twende bwana, tafadhali hebu twende. Wewe nawe bwana mara moja tutoka swala. Ah bwana ngoja kidogo na kazi. Ukamshika kinguvu, akaja kinguvu nguvu. Ndio hao unga peponi kwa mbati. Watachapwa. Anapelekwa peponi hivyo lakini kwa mboko. Sasa kuna watu wengine tukiwaambia tukawapelekea kati, kinguvu njoo hapa uchangie kinguvu, wataka hutaki by force utachanga. Na walikwe. Sasa angalia Mwenyezi Mungu asemaje? Au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman. Mtu wa kwanza kumlisha nani atakiwa? Mlima wa kwanza wa kuupanda kwenda kwa Mwenyezi Mungu ni kumlisha yatima. Alhamdulillah, leo tumewapata ndugu zetu wa naitaje hichi chama hichi? VID eh? Ndio VID. VID. Alhamdulillah, Mungu akawajalia, akawachagua watu akawapa fahamu na akili kutusaidia na sisi ili tuweze kupanda hii milima kwa njia rahisi. Hii ndio njia wametusailishia wao. Mungu awajaze khairi. Yatiman dha maqrab.
Au miskina dha matraba, ona maskini baadaye, mwanzo mwangalie yatima. Sasa ndio wenzetu wakaona, haya jamanini, njooni tuamwangalie huyu yatima. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomlaumu mwanadamu akasema, tuhibuna almala hubban jamma, ni mwapenda sana haya mali. Ajabu, mwanadamu apenda mali lakini hapendi yale mali ya wewe yake. So Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwauliza masahaba, ayyukum maluhu ahabu ilayhi min mali warathatihi, nani katika nyinyi mali yake, mali ya mawarithi anaipenda zaidi kuliko mali yake?